Akina mama wafanyabiashara wamekongamana katika mji wa Kilifi kwa lengo la kuwahamisha wafanyabiashara wanawake ukanda huo. Akina mama hao kutoka sekta mbalimbali wamedokeza kuwa ipo haja ya wanawake zaidi kutambulika na kupigwa jeki katika biashara zao ili waweze kujitegemea kiuchumi. Ni kongamano ambalo lilihudhuriwa na manaibu gavana kutoka kaunti ya Kirinyaga, Taita Taveta na Kilifi ambao wamewaahidi wakazi haswa akina mama fedha zaidi za kuboresha uchumi wao.
Hili kongamano lina umuhimu kwa vile yani biashara ni muhimu, kwa sababu watu wengi wanaona kama kufanya biashara ni mtu ambaye labda hajasoma wala nini. Sasa kongamano kama hili linawezesha hata wale vijana ambao wako kule nje wenye wanangoja kazi za kuajiriwa, ya kwamba ukiwa na biashara yako wewe mwenyewe pia serikali bado pale pale inakukumbuka na maisha yako bado yanaendelea through zile zile biashara ndogo ndogo.
About that.
Wacha wamama wa network waweze kujua ni aina gani wataweza kuwezesha biashara zao, kwa maana sisi kaunti tuko na mipango yetu, tuko na kitengo cha biashara ambayo tuko na fund tunaita Wezesha Fund, ambayo tuko na 150 million tumekuwa tukiwapatia kina mama, tumewapatia vijana, tumewapatia makundi ya vijana na kina mama, tumewapatia wafanyi biashara the sole proprietors, tumepatia makampuni na pia tumewapatia vyama vya ushirika, the
One of the things you do, mambo ya kutembea na kina mama, ni kuwafunza umuhimu wa kusema ukweli. Kama unauza leso ama ni kanga ama ni samosa, sema ukweli. Watumia nini kutengeneza bidhaa ambayo unauza? Watumia ambayo kama ni ya kutengeneza, ambayo unachukua vitu tofauti tofauti ndio utengeneze kile product ambayo unauza kwenye market. Kuwa mtu wa kusema ukweli, kwa sababu kama alivyosema, watu watakuamini kwa sababu wa ukweli wako. I like what Madam Ingolo just demonstrated.
cooperatives and SACCOs.
Tuko hapa to celebrate women, lakini zaidi kuhamasisha
Thank you. So over to you.
Thank you.
kwa mambo ya biashara na kujikimu, na hilo ni jambo kubwa ambalo mstahiki gavana wetu Mung'aro katika ile riwaza yake ameangalia, je, ni mbinu gani atakayofanya kuweza kuinua biashara ndani ya Kilifi.
Good afternoon. Hamjambo. Kwa majina naitwa Rebecca Munga kutoka Kilifi South, Kikambala. I'm the founder Chikwehu Supplies. We also trade as Ageless Organics. What we do is we do value addition to cashew nuts.
Kwa hivyo si Mung'aro haangazii mwanamke peke yake, ameangazia kijana zaidi na mwanamke na sisi wote ambao tunataka kupanuka katika misingi yetu ya kimaisha.
So we source cashew nuts from women. 90% of our suppliers are women. And we also do seaweed, add value.